Karibu, tunaendelea na Ongea na Janet ikiwa ni segment ya pili. Sasa tuko na audience. Mambo vipi?
Mambo fresh.
Uliniambia unataka kuongea habari ya urembo na kemikali.
Yeah, of course. Napenda Kemikali, yes.
Mkorogo.
Ndio.
Wewe unatumia mkorogo?
Hapana, mimi situmii mkorogo.
Unatumia
Natural kabisa.
Unatumia kipodozi gani?
Ah, sana sana ni mafuta tu ya baby care basi.
Lakini wasi wanasema yale yanaleta chunusi au?
Hapana, hamna chunusi zote. Si unaniona niko beauty kabisa.
Wewe unakerwa na nini sasa?
Ah, kuhusiana na urembo wa dukani au kwa jina lingine cosmetics. Ah, mi nasema sio vizuri zaidi kutumia cosmetics kwa sababu kwanza japokuwa utakuwa una attract watu lakini itakuwa na madhara kwako wewe binafsi.
Kumbe wakitumia vile wewe unakuwa attracted.
Ya, wengi wana be attracted, umeona. Mi of course mtu anaotumia cosmetics awe ni mwanaume au msichana huwaga simu attract, yani haniletei attraction of course kwa sababu najua kabisa
Wewe je? Sasa wewe umejuaje kama watu wengine wanakuwa attracted?
Ninavyokaa kwenye camps na washikaji kupiga piga nao story, wananiambia da demu ule fresh nini na nini atumie vipodozi. Alafu pia na mademu nao wanajishosho. Wanaona kabisa kwamba wakitumia vipodozi wanaona labda
Yaani wewe kinakukera nini? Mtu ametoka huko amependeza, na ngozi yake nzuri, mweupe.
Ambali ni pale ambapo mtu Ya, ni vizuri lakini napenda weupe ambao ni nature, umeona, sio ule wa kwenda kununua dukani.
Weupe si ndo vizuri?
Wa kutumia vipodozi.
Wewe utajuaje mimi kama nimenunua?
Urembo wa kununua.
Eh.
Ya, mkorogo ukidunda unaweza ukajua kwamba hii sio kala yake, umeona? Maana unadunda, maana ile issue kwanza ni expensive kununua vile vipodozi.
Wewe mimi gharama zangu hazikuhusu. Sawa?
Yes.
Wewe unajuaje kama huu umedunda?
Unadunda na mtu ambaye ni natural, hata utamuona tu hata kwenye visigino au wapi utaona kwamba huu weupe huu. Maana ile ngozi yake sio kama itachange kabisa, kuna sehemu nyingine itabaki, umeona? Hususan wanaovaa hivi nani, madada wanaovaa open shoes hizi. Kwa hiyo utamuona kabisa.
Kwa hiyo tuache kuvaa open shoes.
kwenye Eh?
Eh?
Ah, unaweza ukavaa lakini lazima utajua kabisa kwamba hii sio natural color. Umeona?
Mwache kutuchunguza sana bwana. Sisi tunataka tupendeze. Alafu nyinyi mnatukatalia kwa nini? Kaka, ulikuwa unataka kuongea juu ya hili.
Ndio.
Eh. Nataka ni mimi binafsi nataka niingie dukani.
Unataka ukabadilishe?
Eh, nataka niingie hivi afu nirudi na rangi nyingine.
Mimi nafikiri kwa jinsi ulivyo hapo wenyewe unapendeza. Yaani urembo sio mpaka uingie dukani. Ulivyo nacho urembo wa asili ndio zaidi.
Lakini mimi sijaridhika. Nataka nikulipue sasa.
Huwezi kunilipua kwa urembo wa dukani.
Sasa wewe utajuaje kama wewe ni wa dukani?
Unajua ni wa dukani kwa sababu kuna mzee wangu ana usemi mmoja kwamba kama mtu amejichubua utachubua vyote, lakini huwezi chubua sikio na magoti kwenye goti. Alafu hapo sasa kwa usemi wake huo maana yake ni kwamba utamjua tu mtu aliyejichubua kwamba sikio litakuwa rangi tofauti, uso rangi tofauti na magoti.
Unajua, eh?
Anakuwa na mabaka kwamba huyu unajua kabisa huyu sio natural.
Na nikifanikiwa kuchubua vyote
bado yani ile rangi asili inajionyesha tu kwamba mtu ni asili, huyu ni fake. Kila kitu kinaonekana. Kwa mfano dada pale ukimwona ni asili, yule ana rangi ya asili.
Ah, anavyotikisa kichwa basi.
Huyu hapo ukimwona ana rangi ya asili.
Yani
Sasa ambaye amebadilisha maana yake utaona vitu vingi kwamba huyu mtu.
Lakini wewe unapenda yupi?
Mimi napenda mtu ambaye ana rangi asili.
Sasa kwa nini mnatufanya sisi tujichubue?
Ni kutojiamini. Unajua mtu anaenda kujichubua ni hajiamini tu. Ukijiamini kama mimi kwa mfano mimi najiamini kwamba ni rangi yangu.
Okay.
Rangi yangu ni nzuri, nikapangilia mavazi.
Samahani, unaitwa nani?
Naitwa Fanuel Macha.
Fanuel.
Yeah.
Unajua mimi najichubua.
Sina uhakika, sina uhakika. Wewe unafikiri
Unaona, kwa hiyo unashindwa kujua.
Ila kukuangalia hujajichubua. Yeah. Hujajichubua wewe. Hujajichubua.
Eh? Ah, wewe unataka kunichungulia sasa. Sikia zinatosha. Okay, kwa hiyo unahisi kuna madhara yoyote?
Madhara yapo, nafikiri atakuwepo.
Unafikiri lakini hauna
Sina uhakika kwa sababu sijafanya research kwenye hiyo.
Okay.
Yeah, lakini nafikiri madhara yanaweza akawepo.
Na wewe unakerekwa lakini ukimwona mtu amejichubua.
Yeah, mimi nikiona mtu ambaye ana uso feki kwa kweli sipendi.
Mbona yule dada ulimtongoza?
Sijai kutongoza mtu aliyejichubua.
Fanuel, that girl.
Labda, labda, labda.
Kweli?
Mimi ambaye yani ambaye na rangi ya asili ndo naweza nikamtongoza, lakini ambaye
Eh. Na yule dada ilikuwaje sasa akaingia mikononi mwako? Na amejichunga.
yule kwanza na rangi ya asili, mwenyewe anajiamini.
Wewe
Eh? Kwa hiyo hawezi kuwa na
Fanuel, unamkana, unajua nakuona.
Abla wala.
Eh?
Abla rangi ya asili.
Maana nimecheka mpaka machozi yanatoka. Unamkataa leo?
Yeah,
Ile sio rangi yake lakini au hujachungulia sikio na goti?
Nimechungulia sikio, goti, ana rangi yake kabisa ya asili.
Okay. Haya, asante.
Haya.
Unaitwa nani? Eh? Eh? Diana. Okay. Diana, ulikuwa unataka kuongea?
Ndio.
Eh. Black Beauty.
Ndio.
Huyu mwenzetu uenda hata dukani.
Sipendi, sipendi.
Kwa nini?
Sipendi kuwa mweupe.
Kwa nini upende kuwa mweupe? Si tunaambiwa kwamba weupe ndo dili au?
At least ningekuwa nimezaliwa mweupe, lakini sio kwenda kununua.
Kinachokukera wewe ni nini?
Unajua mtu anavyojichubua, yani anapaka zile chemical.
Eh.
Sio kwamba anajichubua tu. Anatoa hii black layer. Sasa anapoitoa black layer,
Ndio hiyo anataka kuitoa.
ndio anapotoa black layer, anabakia na ile white layer, kana kwamba ile cover ya black layer ambayo ni vinyoleo vya kuchuja jasho vinakuwa viko free, viko open. Kwa hiyo jasho linapotoka yeye alijichuji, linatoka open. Kama mimi likitoka alafu likinikaukia, nikifanya hivi nitaonekana kama na chumvi chumvi au nimepoka fulani.
Wewe ndo unataka hiyo chumvi chumvi.
No.
Eh.
Lakini sasa yeye linatoka direct kana kwamba akibanana, akikaa kwenye msongamano wa watu, harufu yake inakuwa kali more than yangu.
I see. Kweli eti? Diana, wewe umejuaje?
Ukiwa
Eh?
mwalimu wangu wa biology alinifundisha. Yaani mtu Yeah.
Mwalimu wako wa biology.
Mtu anayepaka chemical ni sawa uchukue asidi ile ya kupausha jani upake mwilini. Inakutoa faster black.
I see. I want that. Nataka hiyo. Mimi nataka niwe mweupe Diana.
Sasa ndo
Alafu tukitembea mimi nawe ujue mimi ndo nitakuwa nawalipua.
kwa nini unataka uwe mweupe?
Nataka kuwa kuwalipua.
Walipua, wamekwambia wanalipuka ukiwa mweupe.
Eh, si ndio maana wakuja huku. Eh?
Unajua
Biashara si ni matangazo? Kaka, wewe umejuaje?
kwani hamna matangazo yaliyoandikwa kwa rangi nyeusi?
Ah, sasa yale si maandishi tu.
Ndio hivyo, unatakiwa ukompare kitu fulani na kitu kingine.
Eh.
Kwamba hata kinachoandikwa kwa rangi nyeusi pia, ndio maana kuna black pen, kuna blue pen, kuna red pen. Zote zina sense ukiandika kwa daftari.
Sasa hamna white pen.
Hakuna. Kwa hiyo you can't be a white wakati hamna white pen. Kwa hiyo just compare yourself with other things.
I say. Una rafiki ambaye anatumia mkorogo?
Sipendi, sina.
Una rafiki ambaye Kwa hiyo wewe unatenga watu.
Sina. No. Ninayo natural white.
Unatenga watu ambao wanatumia mkorogo.
Simtengi mtu.
Kwani hiyo ni dhambi? Maana sio dhambi, si nimeamua mimi niwe hivyo.
Kwa nini anataka kuwa hivyo?
Kwa sababu nataka nipendeze na niko kwenye nchi.
Mimi naona mimi nilivyo hivi sipendezi.
Sasa wewe si umeamua kwa hivyo? Si ati jamani.
Kitu kinachochangia mpaka unataka kuwa mweupe ni kipi? Labda kuna reason behind.
Nataka kuwalipua.
Hapana. Nyinyi ndo wale ni mweusi, umepita kwenye group la boys. Wakacheka mambo yao, unasema umenicheka mimi eti niko kama kunguru. At the end of the day, yeah.
Kweli, ngoja, kweli kuna watu wanafikiria hivyo?
Ndio, sasa mtu amevaa vizuri tu kapendeza, kavaa gauni lake vizuri kapendeza. Anapita kwenye group la boys, wanacheka ya kwao. Alafu anafika na kumbe nilipita pale wamenicheka eti mimi mweusi kama kunguru.
Unajua kuna kitu. Wewe unafikiria nini?
Mimi siwezi nikafikiria stupidity kwa sababu sifikiri kama wanaweza wakanicheka ni I'm only black in.
Lakini kwa nini kwa sababu unavyoiongea kama kuna mtu anasema kwamba watu wanacheka, anajihisi kama kunguru. Weusi ni dhambi?
Sio dhambi, ndio maana yake hutakiwi kutoa rangi nyeusi. Kwa nini?
Kwa nini unatoa rangi nyeusi Diana? Unajiamini hadi raha. Mtazamaji wangu, tunakwenda katika mapumziko mafupi alafu tutarudi.
Ongea na Janet Show. Ongea na Janet Show.
Ongea na Janet Show.
Ongea na Janet.